Chini kupitia elektroniki hii, kupitia visa hii elektroniki, sasa matatizo yote yatakuwa yamekwisha.
Serikali yazindua visa na vibali vya ukazi vya kielektroniki. Al-Shabaab yaua 15 katika shambulio dhidi ya Wasufi. TFF yatangaza waamuzi watakaochezesha mechi ya Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtazamaji, tukianza na habari za kitaifa, ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli ameungana na maaskofu, mapadri, watawa na waumini wa Kanisa Katoliki kutoa heshima za mwisho kwa aliyekuwa askofu wa Jimbo Katoliki la Mbeya, Mhashamu Askofu Evaristo Chengula aliyefariki dunia Novemba 21, 2018 katika Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete jijini Dar es Salaam alikokuwa akipatiwa matibabu. Tuungane na Lucas Masungwa kwa taarifa zaidi.
Misa takatifu ya kumuaga marehemu Chengula iliongozwa na Askofu Mkuu Mwandamizi Jude Thadaeus Ruwa'ichi imefanyika katika Kanisa la Mtakatifu Imakulata lililopo makao makuu ya Baraza la Maaskofu Kurasini jijini Dar es Salaam na kuhudhuriwa na Rais mstaafu wa awamu ya tatu Benjamin Mkapa na mkewe Mama Anna Mkapa. Akizungumza baada ya misa hiyo, Magufuli ametoa salamu za pole kwa maaskofu wote wa Kanisa Katoliki, mapadri, watawa, waumini wa Kanisa Katoliki jimbo la Mbeya na Wakatoliki wote nchini kwa kuondokewa na kiongozi aliyekuwa akifanya vyema kazi yake ya kutangaza Injili.
Watu wachache sana viongozi ambao wanaweza kujitoa hadharani na kuzungumza ukweli ulioko kwenye Biblia Takatifu. Tuendelee kumwombea Baba Askofu, lakini kazi yake ya kuitangaza Injili kwa ukweli ameitimiza salama.
Amesema pamoja na majukumu yake ya kutoa huduma za kiroho, marehemu alisimamia ukweli ikiwemo kupinga hadharani ndoa na mapenzi ya jinsia moja licha ya kuwepo mashinikizo mbalimbali. Akitoa salamu kwa niaba ya Baraza la Maaskofu Tanzania TEC, makamu wa rais wa TEC Mhashamu Askofu Flavian Kasala amemshukuru Magufuli kwa ushirikiano aliotoa wakati wa kumuuguza na baada ya kifo cha Askofu Chengula, na pia amewashukuru madaktari na wauguzi, viongozi na wote waliokuwa wakimwombea kabla na baada ya kifo. Mhashamu Askofu Evaristo Chengula amefariki dunia kwa ugonjwa wa moyo na baada ya misa ya kumwaga mwili wake umesafirishwa kwenda Mbeya.
Hakika kila nafsi itaonja mauti. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amezindua huduma za visa na vibali vya ukazi vya kielektroniki na kuwataka watu wote watakaopewa vibali hivyo kutii sheria kwa kufanya shughuli ambazo wameelekezwa kwa mujibu wa vibali vyao na si vinginevyo. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa Given Mashishanga.
Waziri Mkuu ameyasema hayo wakati akizindua huduma ya visa na vibali vya ukaazi wa kielektroniki katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Julius Nyerere jijini Dar es Salaam, na kwamba hatua hiyo itasaidia kuondoa urasimu na ucheleweshaji wa huduma pamoja na kuimarisha ulinzi na usalama wa nchi. Amesema idara ya uhamiaji inatarajia kuanza kutoa huduma tajwa kwa raia wa kigeni muda wowote kuanzia sasa, na kwa kupitia huduma hiyo raia wa kigeni wataweza kuomba vibali hivyo kwa njia ya kielektroniki wakati wowote na mahali popote walipo.
Wito kwa maafisa wetu, askari pamoja na watumishi wote wa idara ya uhamiaji kuhakikisha kwamba mifumo hii inatunzwa pamoja na kuendelezwa miundombinu yake hiyo ya kiutendaji kwa kuzingatia ahadi ya serikali ya awamu ya tano ya kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi na raia wa kigeni. Ni wajibu wa maafisa wa uhamiaji kutoa huduma hiyo kwa wakati, kwa weledi na kwa kuzingatia sheria, kanuni na taratibu za uhamiaji. Nitoe wito pia kwenu, pale ambako kuna mikanganyiko, hakuna sababu ya kutumia nguvu nyingi. Wanahitaji elimu ya kwa nini mnachukua hatua hiyo na kwa nini tusifanye hilo, ili na wao wapate uelewa katika kuwashughulikia wageni wetu.
Waziri Mkuu amesema watakapopewa vibali wanatakiwa kufanya shughuli zao kwa mujibu wa vibali vyao, kwa sababu kufanya shughuli tofauti na ilivyoainishwa kwenye vibali ni kosa kwa mujibu wa sheria na kanuni za uhamiaji. Amesema matumizi ya mtandao katika utoaji wa huduma za visa na vibali vya ukaazi ni hatua ya mfano, kwani inakwenda sambamba na mabadiliko ya sayansi na teknolojia na sera ya serikali ya matumizi ya tehama katika shughuli za serikali.
Na ni matumaini yangu sasa kwamba changamoto zote zilikuwa zinawakabili wageni wanaposafiri na kuingia nchini kupitia elektroniki hii, kupitia visa hii elektroniki, sasa matatizo yote yatakuwa yamekwisha. Kwa nitoe wito kupitia waheshimiwa mabalozi, sasa tunawakaribisha sana wageni wetu kutoka nchi zenu watumie huduma yetu ya e-visa kwa urahisi zaidi kutoka mahali walipo. Tunaamini wataingia nchini bila ya vikwazo vyovyote vile. Kwa hiyo karibuni sana Tanzania.
Amesema mfumo wa huduma hizo utaunganishwa na mifumo mingine ya serikali ambayo inatoa huduma kwa wananchi wa kigeni kama vile mifumo ya Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA, Wakala wa Usajili Biashara Leseni BRELA, Idara ya Kazi, Ofisi ya Waziri Mkuu, Kituo cha Uwekezaji Tanzania TIC na mfumo wa malipo ya serikali kimtandao GEPG. Given Mashishanga, Global TV.
Na mamlaka ya usimamizi na udhibiti wa sekta ya hifadhi ya jamii SSRA imetoa ufafanuzi kuhusu ukokotoaji baada ya kuwapo kwa malalamiko ya kupunguzwa kwa mafao ya wastaafu kutokana na kanuni mpya ya mwaka 2018, huku ikielezwa kuwa ukokotoaji huo ulianza kutumika miaka 4 iliyopita. Taarifa zaidi inasomwa studio.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa SSRA Irene Isaka amesema kuwa kinachoendelea katika mjadala mbalimbali ni upotoshaji kwa wanachama kwamba kuunganishwa kwa mifuko kumepunguza vikokotoo vya pensheni.
Nafikiri mmekuwa mkisikia au mmesikia kwamba kumekuwa na hofu kwa wanachama wetu kutokana na matokeo ya kuunganisha mifuko ya pensheni. Kwa hiyo tumeomba tuwaite ili walau tuweze kutoa ufafanuzi. Na ufafanuzi wangu utagawanyika katika maeneo 6 kwa mujibu wa kanuni za mwaka 2014. Tulichokisema, wale waliokuwa na kanuni ya 15.5 wanaendelea nayo. Kwa hiyo kilichopo kwenye sekta au kilichopo sasa hivi nje ya SSRA ni kwamba wanasema imetoka 15 kwenda 12. Ukimuita mtu binafsi ukamuuliza, hebu tuambie wewe ya kwako ilikuwaje, utakuta hata afahamu. Kwa hiyo kila mtu amedandia hiyo, lakini si kweli. 12.5 ilikuwepo toka 2014.
Aidha, Isaka amesema kabla ya mabadiliko hayo wanachama wa mfuko wa PSPF na LAPF walikuwa wanalipwa kwa kikokotoo cha 1 ya 540 15.5 na mkupuo wa asilimia 50, wakati wengine walipokea asilimia 25 ya michango walioifanya kwa kipindi chote cha utumishi wao.
Kwa hiyo hawa wastaafu ambao kwa mfuko wa PSPF ulikuwa unatoa mkopo wa nyumba, ukifika miaka 50 tu unapewa mkopo wa nyumba. Na huo mkopo wa nyumba walikuwa wana ulink na mkupuo wako, kwamba walau uwe 50% ya mkupuo. Sasa baada ya kuanza kulipwa kwa kutumia 25%, na wenyewe walikuwa na mikopo ya nyumba, mtu alikuwa apokee milioni 40, anakuta ana mkopo wa milioni 38, anaondoka na milioni 2. Ndo hao wanalia kwamba alishajua ataondoka na milioni 40, anaondoka na milioni 2 kwa sababu ule mkopo wote umekatwa upfront.
Hata hivyo, Isaka amesema ili kuhakikisha wastaafu hawapunjwi na mfuko mpya wa PSSSF, SSRA imetuma wakaguzi maalum kujiridhisha kwamba ukokotoaji unafanyika kwa kuzingatia kanuni na utaratibu, kutokana na wiki iliyopita mbunge wa Bunda mjini Esther Bulaya kuitaka kamati ndogo ya sheria ya bunge iitishe kanuni ya sheria hizo ili kuzipitia upya. Given Mashishanga, Global TV.
Na waziri wa kilimo Japhet Hasunga amekutana na wadau wa kilimo nchini kujadili mbinu mbalimbali za uzalishaji wenye tija na namna bora ya kutumia pembejeo stahiki. Tuungane na Abdalla Nganzi kwa taarifa zaidi.
Akifungua warsha ya wadau wa sekta ya kilimo, Waziri Hasunga amesema sekta ya kilimo imeajiri zaidi ya asilimia 65 ya Tanzania, ikiwa ni sekta iliyochukua idadi kubwa ya watu katika uzalishaji.
Lakini zaidi ya hapo wakasema ukichukua Watanzania ambao wao kukicha kazi yao ni kulima, wanategemea kilimo, na hapo sijajumlisha na uvuvi wala sijajumlisha na mifugo, ni 65.5%. Hao wanategemea kilimo tu. Alafu wale ambao wanategemea biashara ya mazao, wanachukua mazao yale, wanaongeza thamani, wanauza, wanafanya biashara, ni wafanya biashara, lakini wanategemea mazao, ni zaidi ya 8%.
Aidha, Hasunga amesema wizara yake itahakikisha uzalishaji wa mazao unaongezeka ili kuendana na hitaji la malighafi katika viwanda vilivyopo na vinavyoendelea kufunguliwa hapa nchini.
Lakini bado ni ahidi na kusudia kukutana na wadau mbalimbali katika sekta za kilimo kila maeneo, ili tujadili maana ya kilimo na waniambie nini kifanyike kwenye kilimo. Nafikiri ndio njia pekee itakayoweza kutunasua.
Naye mwenyekiti wa Baraza la Kilimo Tanzania Dr. Sinare Yusuf amesema katika sekta ya kilimo kuna uhitaji wa uwekezaji mkubwa na kuiomba serikali iongeze bajeti katika sekta hiyo ili iendane na kasi ya serikali ya viwanda.
Sera ya viwanda itafanikiwa sana kama tunaweza kukaiconnect na kilimo. Sababu kuu mbili. Moja, malighafi za viwanda zitatokana na kilimo. Lakini kikubwa zaidi, wateja wa bidhaa za viwanda ni wakulima. Sasa wale wakulima wakiwezeshwa wakaweza kupata extra income, watafanya bidhaa za viwanda zipate soko.
Warsha hiyo imewakutanisha wadau wa kilimo kwa siku mbili ikiwa na kauli mbiu ya kilimo na maendeleo ya viwanda Tanzania. Abdallah Ngazi, Global TV, Dar es Salaam.
Mtazamaji, bado tunaendelea na Global Habari na sasa tukielekea kule mkoani Tanga, ni serikali imerasimisha bandari bubu 4 kati ya 48 zilizokuwa zikitumika kuvusha magendo na kusababisha ukwepaji wa kodi. Taarifa ya Ibrahim Kunoga kutoka Tanga inasomwa studio na Ananias Edgar.
Akizungumza baada ya kupokea taarifa ya meneja wa bandari mkoa wa Tanga Percival Salama, naibu waziri wa uchukuzi na mawasiliano Atashasta Nditiye amesema serikali imeridhia maombi ya kurasimisha bandari nne zilizopo wilaya ya Mkinga, Muheza na Pangani ambazo zilikuwa ni miongoni mwa bandari bubu 48 mkoani humo. Waziri Nditiye ametembelea moja bandari iliyorasimishwa ya Moa, ambapo amesema bandari hizo sasa zitakuwa sehemu ya utoaji huduma kwa wananchi kisheria na kwamba lengo la urasimishaji wa bandari hizo ni kufuta kabisa uwepo wa bandari bubu nchi nzima.
Hatuwezi kurasimisha zote kwa sababu bado kuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao wao wanapenda kupita njia za panya. Hata ufanyeje, yani hata umwekee barabara ya lami nzuri hivi, yeye atataka apite polini huko. Ndio hulka, ndio binadamu tulivyo. Lakini tunaamini kwamba kuna Watanzania walio wengi sana wanataka vitu vilivyo rasmi ili washirikiane na serikali kuleta maendeleo. Na ni kwa sababu hiyo sasa nimeona eneo la Moa, wananchi nimeambiwa wako tayari. Bahati nzuri mkuu wa wilaya ameniambia wako tayari, lakini amenifurahisha zaidi kwa kusema kwamba wameshatoa mpaka ardhi. Sasa
Pia Nditiye ameitaka mamlaka bandari mkoani Tanga kuhakikisha ifikapo mwisho wa mwezi Januari mwaka 2019 bandari hizo zinakuwa rasmi.
bandari mbili na Muheza tumerasimisha bandari moja, jumla zimekuwa nne ambazo nimewaelekeza hawa TPA wahakikishe, kwa sababu nawasimamia mimi, wahakikishe inapofika mwisho wa mwezi wa kwanza tayari zimekwisha kuwa rasmi, kwa maana ya kupeleka wafanyakazi na vitendea kazi kwa ajili ya kuwarahisishia wananchi huduma za uchukuzi, peleka na kushusha mizigo yao.
Kwa upande wake, meneja wa bandari mkoani Tanga Percival Salama ameeleza namna tafiti na vikao walivyokaa na kuona umuhimu wa kurasimishwa kwa bandari hizo na kwamba licha ya kuwasogezea karibu wananchi huduma, lakini pia ni mpango mkakati wa kudhibiti na kufuta kabisa bandari bubu ambazo hutumika kwa kiwango kikubwa katika utoroshaji wa mapato ya serikali.
Pamoja mwezi Agosti kuzungumzia suala la kupiga marufuku matumizi ya bandari zisizo rasmi. Na mkakati ule wa mkurugenzi mkuu alikuwa anajaribu kuelezea au alikuwa anatuambia tupite huko tuangalie hizo bandari zisizo rasmi, halafu tuangalie kama kuna umuhimu wa kufikiria ipo bandari ambayo na yenyewe tunaweza tukaifanya bandari ndogo kama ya Pangani ikawa rasmi.
Ananias Edgar, Global TV.
Na taarifa hiyo imekamilisha katika habari za kitaifa. Mtazamaji, endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook na Instagram tunatumia Global Publishers, Twitter tunatumia Global Habari, na katika YouTube channel yetu utatupata kupitia Global TV Online. Tupate mapumziko mafupi na punde nitarejea kuendelea na habari za kimataifa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuutaarifu umma kuwa udahili bado unaendelea kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini kikiwemo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0754864361. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Asante sana mtazamaji kwa kuendelea kuitazama Global Habari. Na katika habari za kimataifa leo hii tutaangazia matukio mbalimbali yaliyojiri ulimwenguni katika juma lililopita kama yanavyosimuliwa na mwandishi wa shirika wetu kutoka VOA Kenneth Bwire.
Mwana mfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman anazuru nchi za Falme ya Kiarabu UAE ikiwa ni ziara yake ya kwanza nje ya nchi tangu kuuawa kwa mwandishi wa habari Jamal Khashoggi, mauaji ambayo yamesababisha shutuma kutoka pembe zote za dunia. Bin Salman ambaye kiutendaji ndiyo mtawala wa Saudi Arabia pia anatarajiwa baadaye mwezi huu kushiriki mkutano wa nchi tajiri sana duniani G20 utakaofanyika Buenos Aires mwishoni mwa mwezi huu. Mkutano wa G20 utahudhuriwa na viongozi kutoka Marekani, Uturuki na nchi za Ulaya. Mauaji ya Khashoggi, aliyekuwa mwandishi wa makala maalum katika gazeti la Washington Post na mkosoaji wa mwana wa mfalme aliyeuawa katika ubalozi mdogo wa Saudi Arabia mjini Istanbul wiki 6 zilizopita, yamesababisha mzozo wa kidiplomasia kati ya Saudi Arabia na nchi za Magharibi. Waziri Mkuu wa Uhispania Pedro Sanchez amekubaliana na Rais wa Cuba Miguel Diaz-Canel kuimarisha ushirikiano wa kisiasa kati ya nchi hizo mbili katika ziara ya kwanza ya kiongozi wa Kihispania kutembelea taifa hilo ambalo limeongozwa kikomunisti kwa muda wa miongo mitatu. Viongozi hao wawili wamesaini makubaliano ya kuanzisha mjadala wa kila mwaka utakaowahusisha maafisa wa ngazi ya juu kati ya Uhispania na Cuba utakaojadili masuala mbalimbali ikiwemo haki za kibinadamu. Uhusiano kati ya Cuba na Muungano wa Ulaya umekuwa ukiimarika tangu kuzinduliwa upya mwaka 2016 baada ya kuwa mbaya kwa takriban muda wa miongo miwili. Nchini Bangladesh, maafisa wanaonya kwamba makundi ya ulanguzi wa watu yameimarisha shughuli zake huku kukiwa na hali ya kupoteza matumaini miongoni mwa mamilioni ya wakimbizi wa Rohingya wanaoishi katika kambi ikiongezeka. Walanguzi wa binadamu wanaripotiwa kutumia boti za uvuvi kuwalaghai watu wanaotoroka vita nchini Myanmar, wakiwatoza kiasi kidogo cha pesa ili kufanikisha safari hatari baharini kuelekea kusini mashariki mwa Asia, wakiwaahidi maisha mema. Idadi kubwa ya Warohingya wanaotoroka makwao wanasema wanalazimika kufanya hivyo kwa hofu ya usalama na hali ngumu ya maisha. Na kundi la kwanza kati ya madaktari 6,000 wa Cuba wanaofanya kazi nchini Brazil wamerejea nchini mwao baada ya Havana kutangaza kujiondoa kwenye mpango wa matibabu kufuatia majibizano makali na rais mteule Jair Bolsonaro. Cuba ilitangaza Jumatano kwamba inaondoa maelfu ya madaktari wake Brazil kutokana na kile imetaja kama matamshi ya madarau na ya kutishia yaliyotolewa na Bolsonaro dhidi ya mpango wa Cuba uliopewa jina Madaktari Zaidi. Kundi la kwanza la madaktari 196 limewasili katika uwanja wa Havana na kulakiwa na naibu waziri wa afya wa Cuba baada ya kuhudumu katika sehemu zinazoishi watu maskini nchini Brazil.
Na kwa taarifa nyingine zilizojiri ulimwenguni kwa siku ya leo, na sasa tuungane na Kisa Daniel.
Bunge la Ukraine limejadili ombi la rais wa nchi hiyo Petro Poroshenko la kuweka taifa hilo chini ya sheria ya kijeshi baada ya tukio la walinzi wa pwani ya Urusi kuzishambulia meli za kijeshi Ukraine. Ukraine imesema katika tukio hilo karibu na mlango bahari wa Kerch, wanamaji wake 6 wamejeruhiwa, na katika kikao cha usalama Rais Poroshenko ameitaka Urusi kuchukua hatua za haraka kupunguza mivutano hiyo. Nchi hizo zimekuwa zikilaumiana kuhusu tukio hilo linalozidisha mivutano kati yao, ambao ulichukua sura mpya baada ya Urusi kuichukua rasi ya Crimea kutoka Ukraine mwaka 2014 na kuunga mkono waasi wanaotaka kujitenga kwa sehemu ya mashariki ya Ukraine. Ukraine imesema meli zake zitakuwa zikielekea kwenye bahari ya Azov kwa kuzingatia sheria ya kimataifa, huku Urusi ikiishutumu Ukraine kutoomba ruhusa ya kupita katika mlango bahari wa Kerch ambao unatenganisha Crimea na eneo la Urusi ya bara. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa linatarajiwa kukutana kujadili mzozo huo. Na sasa nikurudishe hapa barani Afrika ambapo watu wasiopungua 15 wameuawa leo katika mji wa Galkayo huko nchini Somalia katika shambulio la wanamgambo wa Al-Shababu dhidi ya kituo cha Waislamu wa madhehebu ya Sufi. Ofisa mmoja wa usalama Abdurrahman Mohamed amesema washambuliaji walitumia magari yaliyojaa vilipuzi na waliwafyatulia watu risasi kiholela, na kiongozi wa madhehebu hayo ni miongoni mwa waliouawa katika shambulio hilo. Al-Shababu ambayo ina mfungamano na mtandao wa Al-Qaeda imekiri kuhusika na shambulio hilo, ikisema ilimlenga Al-Elmi kwa sababu amekuwa
Asante sana Kisa Daniel kwa mkusanyiko huo wa habari za kimataifa. Mtazamaji, tupate tena mapumziko mafupi na hivi punde utaungana na Aaron Felix kwa habari za michezo na burudani.
Uhondo zaidi kwa Jero Sports Extra, gazeti lako bora la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo, sasa linakuletea uhondo zaidi mara mbili kwa wiki katika siku za Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018. Tena utaupata uhondo huu kwa ofa maalum ya shilingi 500 tu. Mbali ya kukuongezea uhondo huo na kukupa ofa hiyo ya bei, pia utapata nafasi ya kujishindia zawadi mbalimbali zikiwemo jezi za timu zipendazo kutoka ligi za Ulaya na Bongo. Hakikisha hupitwi na Sports Extra maalum kwa takwimu za michezo, exclusive stories, kila Jumapili na Alhamis kuanzia Septemba 16, 2018 kwa Jero tu. Tumekusikia, tumekujali. Sports Extra, gazeti lako bora kabisa la michezo linaloongoza nchini kwa kuandika takwimu za michezo.
Nikukaribisha katika habari za michezo, unaitwa Aaron Felix. Na kunako katika habari za michezo jioni ya leo kuna habari inasema shirikisho la soka nchini Tanzania TFF limewatangaza waamuzi watakaochezesha mechi za Simba na Mtibwa Sugar kwenye michezo ya vilabu bingwa Afrika na kombe la shirikisho inayotarajiwa kupigwa Jumanne ya wiki hii. Taarifa kamili inasoma studio.
Ofisa habari wa TFF Clifford Ndimbo amewataja waamuzi kutoka nchi tofauti za Afrika watakaosimamia mechi hizo mbili kati ya Mtibwa Sugar na Northern Dynamos pamoja na Simba dhidi ya Mbabane Swallows.
Mtibwa Sugar pamoja na Simba Sports Club zenyewe zitakuwa zinakabiliwa na michezo ya kimataifa kwa maana kwamba kombe la shirikisho barani Afrika pamoja na ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kesho timu ya Mtibwa Sugar wao watacheza dhidi ya Northern Dynamo, mchezo ambao utachezwa saa 10 za jioni ukichezwa kwenye uwanja wa Azam Complex pale Chamazi, ambapo mchezo huo utachezeshwa na waamuzi kutokea nchini Zimbabwe. Mwamuzi wa katikati atakuwa Pilan Ncube akiwa anasaidiwa na Edgar Rumek ambaye ni mwamuzi msaidizi namba 1. Mwamuzi msaidizi namba 2 atakuwa Tafazwa Nkala, wakati mwamuzi wa akiba au maarufu kama mwamuzi wa mezani atakuwa Nomore Murambinwa Musundire.
Kwa upande wao Simba na Mtibwa ambao ni wawakilishi pekee wa Tanzania katika michuano ya kimataifa wamezungumzia maandalizi ya michezo yao.
Shukuru Mwenyezi Mungu, maandalizi yameenda vizuri mpaka muda huu kufikia leo kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Vijana tumeandaa kiasilimia zote. Manungu tumekaa kwa muda wa wiki kama 2-3 hivi kwa ajili ya mchezo huu, sababu ligi ilisimama, lakini sisi tukaendelea na mazoezi maalum kwa ajili ya mchezo huu na nafikiri yamekamilika, na kesho nafikiri tutarajie matokeo mazuri katika mchezo wetu wa awali.
Simba wanarejea katika michuano ya kimataifa ya vilabu bingwa Afrika baada ya kuikosa kwa muda mrefu, huku Mtibwa wakiwakilisha Tanzania katika michuano ya shirikisho baada ya kuwa mabingwa wa kombe la FA msimu uliopita. Esther Msofe, Global TV.
Bado tunabaki viwanjani hapo hapo katika michezo. Katika upande wa mpira, klabu ya soka ya Simba imetangaza viingilio katika mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika itakayopigwa Desemba 28 mwaka huu katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, huku wakijipanga vyema kuikabili Mbabane Swallows. Taarifa kamili inasomwa studio na Kushoka Joseph.
Mbabane Swallows wamemwandikia TFF leo, nimepewa taarifa leo hii kabla mkutano huu kwamba watakuja leo usiku saa 7 kamili.
Akizungumza na waandishi wa habari, msemaji wa klabu ya Simba Haji Manara amesema kuwa wameweka viingilio ambavyo kila shabiki wa Simba anaweza kukidhi, huku akimwandikia barua waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa Selemani Jafo kuwa mgeni rasmi wa mechi hiyo.
10,000 VIP B na C na 20,000 ni VIP A. Tumemwandikia waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa TAMISEMI, mbunge wa Kisarawe Mheshimiwa Selemani Jafo awe mgeni rasmi, na tunatarajia atakuwa mgeni rasmi siku ya Jumatano kwenye dimba kuu la taifa hapa jijini.
Manara amesema kikosi chao kipo kamili, ila kuna baadhi ya wachezaji ambao wataukosa mchezo huo kutokana na kuwa majeruhi, akiwemo Shomari Kapombe ambaye aliumia katika timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars.
Kwa upande wa timu yetu maandalizi yanaendelea, timu iko camp, wachezaji wote wako kamili isipokuwa mchezaji Shomari Kapombe aliyeumia katika mazoezi ya timu ya taifa kule South Africa wakati ikijiwinda kucheza na Lesotho, na kwa sasa ameshafanywa operation katika jiji la Cape Town nchini Afrika Kusini, na leo tutapata taarifa rasmi atakaa nje kutokana na majeraha yake kwa muda gani, kwa kipindi gani tutamkosa beki wetu wa kimataifa Shomari Kapombe. Nadhani mpaka jioni taarifa ya kitabibu itakuwa ishatufikia kujua tutamkosa Shomari kwa kipindi gani. Emmanuel Okwi kwa katika majukumu yao ya timu ya taifa katika mchezo dhidi ya Cape Verde na baadaye kuelekea nchini Nigeria kucheza na Uganda. Wanarejea leo baada ya kupata ruhusa hiyo na majukumu hayo, na watajiunga moja kwa moja na camp kwa sababu kule walikuwa na train na wao ni sehemu ya timu. Kwa hiyo kocha, kikosi kitakachoanza hiyo siku ya Jumatano.
Mbabane wanatarajiwa kutua leo kwa ajili ya mchezo huo wakiwa chini ya kocha wao wa muda kutoka Malawi ambaye aliwahi kuinoa Mbeya City, Kinai Phil. Kushoka Joseph, Global TV.
Asante sana Kushoka Joseph kwa taarifa hiyo ya michezo. Felista Masai yuko hapa kuweza kwenda kuhitimisha Global Habari dunia leo.
Asante.